Excellence
Tunawafunza watu ili wawe wabora waliotukuka katika maisha.
in life
Ni katika kanisa la Washindi maarufu Winners Chapel, ambapo hii imekuwa ni siku maalumu kwa ajili ya kina mama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, so far so good. Before I welcome our very special guest for today, I would love to appreciate Daddy for giving us this opportunity, for recognizing us women to perform before you. Daddy, thank you. Women, we are very special, aren't we? Alafu mmependeza sana.
Mchungaji Benson Magunda, mzalendo namba moja kama anavyojipambanua, akazungumzia misingi ya imani ya kanisa.
Sasa usije ukajiuliza hivi wanaamini nini? Wanaamini katika maandiko na pia tunaamini katika utakatifu, na vyote unaweza ukapitia hapa.
We believe in the Godhead. And we go through it. This side we have what we call the pillars of the commission.
Upande huu tunaita nguzo za huduma. Ziko 12.
As a minister or as a commission,
Kama agizo au kama huduma,
what is the difference between a minister and a commission?
tofauti kati ya agizo na huduma ni nini?
I know we are used to have ministries.
Na najua kwamba tunajua habari za huduma,
Our own is a commission.
lakini sisi ni agizo.
Mgeni rasmi katika siku hii alikuwa ni mkuu wa wilaya Ilemela ambaye pia alimwakilisha mkuu wa mkoa pamoja naye, lakini pia wapo waliofika kwa uwakilishi wa mbunge wa jimbo la Nyamagana, mbunge wa jimbo la Ilemela ambaye pia ni naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, na hapa ndio uwakilishi wao.
Nilipofika katika kanisa hili nilikutana na vitu kama hivi, lakini pia mheshimiwa mchungaji akatusomea utaratibu pale, nikajua kanisa hili ni kanisa la utaratibu. Lakini zaidi ya yote nikajua kanisa hili limejisimika katika neno la Mungu. Kwa hiyo nina uhakika kwa hakika kabisa, hata ije kisulisuli cha aina gani haitaweza kutikisika wima. Sasa naomba nije kwa salamu za mheshimiwa mbunge wetu wa Nyamagana, Mheshimiwa Stanislaus Mabula, mtoto wa mjini. Anawapenda na amesema siku nyingine atakuja akiwepo Mwanza. Naomba mheshimiwa mchungaji umpokee. Lakini ameomba wamama tuna jukumu kubwa la kulea watoto. Ameomba tuweze kusaidia kulea jamii yetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri angekuwa na sisi hapa, lakini nafikiri ni Watanzania ambao vyombo vya habari vimesambaa, mnajua kwamba wako kwenye kamati za kibunge, ndio maana hakufika, lakini alikuwa na hamu sana na alipenda sana akutane na mama wa Winners kwa sababu hajawahi kupata mwaliko kutoka kanisa la Winners. Amenipa mistari hizi la mstari wa sura ya 10 mstari wa 4. Mstari huu mheshimiwa ameutoa kwa ajili ya kanisa, lakini amenielekeza kwamba wimbo huu watu wote kanisa liamke liucheze, lakini unapoimbwa utafakari kipengele kwa kipengele na ujue Mungu anakupa nini ndani ya ule wimbo.
Dr. Severin Lalika, mkuu wa wilaya Nyamagana, aliambatana na mkewe nao wakazungumza.
Mkuu wa mkoa kama kiongozi wetu wa serikali awepo kwenye shughuli hii, ambaye baada ya kuona ana majukumu ya kiserikali yupo nje ya mkoa wetu, akaona kwamba alifanye kuwa ni miongoni mwa wale watakaomwakilisha hapa. Mimi hapa leo nina hakika kwamba nimeongezea wanafamilia na watu mbalimbali. Naamini kabisa nazungumza haya bila kung'atang'ata maneno hayo kwamba kuna watu kwa mara ya kwanza leo ndio wanamuona anaitwa mkuu wa wilaya ya Ilemela. Ni kweli sio kweli? Basi tujipongezeni leo kwa kumuona mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Nia ilikuwa ni salamu tu, lakini na neno kidogo kwa kina mama. Tumeambiwa kina mama ni jeshi kubwa, si ndio? Ili jeshi lifanye kazi vizuri, lazima tuwe na ushirikiano, upendo na mshikamano. Imeonyesha kwamba sisi akina mama hatupendani na ndio maana hatufiki mbali. Nina uhakika kama tutashirikiana, kwa sababu sisi ni jeshi kubwa. Kwanza tukiangalia humu robo tatu ni wamama. Tukiamua tuchague mwenyekiti wetu wa mama tunaweza, sababu tutampa kura, si ndio? Sasa basi, wito wangu akina mama tuwe pamoja kuanzia ngazi ya kijiji, kata, wilaya, mkoa mpaka taifa, kwa sababu tunapo
Pamoja na shughuli za kidini, lakini kanisa hili pia hushiriki katika kuunga mkono shughuli na juhudi za maendeleo ya serikali, ambapo diwani wa kata ya Pasiansi Rosemary Mayunga anawashukuru kwa kuchangia mifuko 30 ya simenti kwa ajili ya kuunga mkono kampeni ya ujenzi wa vyumba vya madarasa.
Na mifuko hiyo ukweli haikuja kienyeji, kama ilivyozungumzwa kwamba mnakwenda kwa utaratibu. Mchungaji aliona ni muhimu amwalike mkuu wetu wa wilaya ambaye tunaye hapa, ndiye alishuhudia siku ya kupokea mifuko hiyo ya simenti na mengi alizungumza, na tukaona kwamba huyu ni mwenzetu na tutazidi kuwa pamoja na nyinyi. Lakini siishii hapo, kuna mmoja amegusia utaratibu wa kanisa, nami niungane naye. Ni kweli nilipokuwa nimekaa pale nilikuwa naangalia vitu vingi, vingine imebidi niibie niandike kwenye notebook yangu, vingi nimefaidika. Kwa hiyo natambua kwamba kanisa hili liko vizuri.
Na mwisho,
Serve the nation.
Tunafundishwa ili tuende tukalitumikie taifa.
In Genesis chapter 14 verse 14,
Mwanzo 14 mstari wa 14, Abraham
Abraham armed his trained servants.
Abraham aliwafunza watumishi wake.
We train people for excellence
Tunawafunza watu ili wawe wabora waliotukuka katika maisha na katika chochote ambacho wanafanya.
in life and whatever they do.
Kanisa la Winners'Chapel tawi la Mwanza linapatikana Pasiansi, jirani kabisa na barabara iendayo chuo cha Maliasili. Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.